Of course yeye ni mharibifu. Yeah.
Kwa mujibu wa maelezo yako, kwa haraka haraka nimepata hapa kwamba una takriban kama mwaka wa 5 hivi sasa tangu uanze kumtumikia Mungu.
Ndio.
Maana kama umesema 2020 hadi 2025, maana yake ni mwaka wa 5.
Yeah. Kabisa, yeah.
Kwa wewe unavyoona Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia kipi kwenye maono na ama ameweza kukupa pawa ipi kwa wale unaowaombea na vitu unavyoviombea, matokeo yake ni yepi?
Of course mimi maombi yangu Mungu anajibu haraka, na wagonjwa wengi nimeombea wamepokea uponyaji, wengine walikuwa magonjwa mahututi, wengine walikuwa pressure, kisukari, wengi sana wamepokea uponyaji hasa kwa njia ya simu.
Mm.
Mafanikio katika elimu, wengi watoto wengi wakuja na wakia mkono, mafanikio ni makubwa sana. Magonjwa wengi sana naongea, lakini wakati mwingine naombea hata kwenye nani, kwenye mambo ya michezo. Mimi ni mshabiki wa Yanga, ya huwa napenda sana kuiombea Yanga.
Mm.
Labda leo ngoja niongee hapa jambo moja, umeona ni kwamba mafanikio ingawa wengi watastuka na wanaweza wasiamini, lakini kama hawaamini watanipigia simu, tutafanya majaribio.
Mm.
Umeona ya kwamba Yanga kuifunga Simba mfululizo ni Mungu anajibu maombi yangu mimi.
Mm. Mm. Yanga, rudia hapo kidogo.
Yanga kwa miaka hii ya karibuni imemfunga Simba mara 6 mfululizo.
Mm. Mm. Mm.
Haya ni maombi yangu mimi.
Yanga kuifunga Simba mara 6 mfululizo.
Nasubutu kuongea hivyo.
Mm.
Ya.
Mungu anajibu maombi yako wewe.
Mungu anajibu maombi yangu.
Ulikuwa unaiombea Yanga imfunge Simba.
Mechi nyingi za Yanga tokea mwaka 2000, tokea kama hii tokea mwaka 2000 na ngapi na kama 2025 ile.
Mm.
Ino 23 kitu kama hicho. Nimeanza kuiombea Yanga.
Mm.
Ya, na ndio maana Yanga mechi nyingi saizi inashinda. Na mafanikio ya ushindi wa Yanga, umeona mechi yote ambayo mimi nikiacha kuomba, Yanga inashinda kwa tabu sana au inapoteza mchezo.
Mm. Mm.
Kuna mechi ambazo hivi karibuni, miaka ya karibuni Yanga imepoteza. Umeona, kwa mfano Yanga walicheza na timu kama Al Hilal mwaka jana ilipoteza mechi ya hapa. Mimi sikuwezi kuomba, nakumbuka. Mechi nyingine, kuna mechi mbili za EF. Kuna timu fulani vile ilikuwa inakaa Mbeya, inaitwa timu ile. Sio inaitwa EF, kitu kama EF. Umeona?
Mm. EF.
Ya, ilikuwa inasumbua sana Yanga. Kwa bahati mbaya mechi zote za kile ambayo inacheza na Yanga, mimi sikuiombea Yanga. Mechi ya Tabora mwaka jana pia, mimi sikuiombea Yanga ile mechi ile.
Tabora.
Umeona, mimi Yanga nikiiombea haipotezi mchezo. Ni lazima itashinda. Na nikiacha kuombea Yanga inafanya sasa.
Mm. Juzi tu hapa Yanga alicheza na Mbeya City. Baadaye huko huko Mbeya.
Na Mbeya ile mechi sikuiombea ile.
Ukiachana na EF sasa imekuja Mbeya.
Na Mbeya sikuiombea. Na hata ile timu na hata ile walipocheza na timu gani ile?
Ni kwa nini sasa na
Rivers nini? River Strikers, Silver Strikers, ni Silver Strikers.
Mm. Mm. Mm.
Sikuiombea Yanga ile mechi. Ile mechi ni sikuiombea kusudi. Kuna baadhi ya watu walikuwa waamini kwamba ninapoiombea Yanga inashinda na nisipoiombea Yanga inashinda kwa tabu sana.
Kwa hiyo ulishawaambia kama ambavyo unatuambia hapa sisi kwamba wewe huwa unaiombea Yanga na ndio maana Yanga inapata ushindi.
Watu wengi hawaambia. Yeah.
Kwa hiyo baadhi ya watu hawakuamini hicho.
Yeah.
Kwa baada ya kutokuamini hicho ukaacha kuiombea Yanga.
Nikasema basi sasa hivi mimi siombee Yanga leo.
Ndio ikaenda ikapoteza.
Umeona? Au naweza nikaungana na timu pinzani kuiombea. Kwa sababu mtu ulazimishwe kuiombea timu fulani. Kwa sababu mimi naweza nikawa sio lazima niwe naiombea Yanga.
Mm.
Umeona? Ya. Hata inapocheza na Simba sio lazima niombee Yanga. Naweza siku nyingine nikaiombea Simba.
Mm.
Ikashinda.
Mm.
Ila sijawahi kuiombea Simba.
Sasa wewe unapataje uhakika kwamba nguvu zako wewe za maombi ulioomba ndio yaliyojibiwa
Timu ikashinda.
mpaka Yanga ikamfunga, ikafanikiwa kumfunga Simba?
Kabisa. Aha, hilo sawa. Hilo swali ambalo hata mimi nategemea lazima utauliza.
Mm.
Ni kwamba nisipoiombea mimi haishindi.
Mm.
Na kama inashinda kwa tabu sana, tena mechi kubwa hizo haiwezi kushinda.
Mm.
Inashinda kwa tabu sana.
Mm.
Na kama ndio na Simba, mimi nikiacha hivyo, labda pengine nijaribu safari hii mechi inayokuja hapa mimi sitaiombea Yanga.
Mm.
Tuone matokeo yake dhidi ya Simba. Nitaacha kuiombea Yanga.
Hii mechi inayokuja ya Simba na Yanga.
Tarehe 13 Simba anacheza na Yanga.
Mm.
Mimi Yanga nitaacha kuiombea. Yanga naipenda sana na ikifungwa naumia.
Mm.
Na ndio maana wakati mwingine mimi nafunga, nafanya maombi. Maana wakati mwingine nafunga siku 3. Maana kwa ajili ya kuiombea Yanga tu. Basi furaha yangu Yanga kuona ikishinda. Na
Ukitaka kuiombea Yanga lazima ufunge.
of course wanafunga. Nafunga naiombea.
Siku ngapi?
Naweza kufunga siku 3.
Kwa ndani ya hiyo funga hizo siku 3 unakuwa unaiombea timu.
Na maombi, yani maombi yanaifanya usiku lazima ni sio tu kuomba mara moja, kuomba dakika 2 3, hapana, ni maombi marefu.
Mm. Mm.
Naweza nikachukua nikatumia pengine kwa hata masaa 2 ndani usiku nafanya maombi.
Mm.
Ya. Na asubuhi, mchana Jioni na usiku naamka pia nafanyia maombi.
Kuna siri gani hapo kati ya kufunga na kufanya maombi? Yaani ili ukitaka kuomba kitu kwa Mwenyezi Mungu inabidi ufunge.
Yeah.
Kwani kuna siri gani kwenye kufunga na kufanya maombi?
Yeah, of course kufunga unajua Mungu amemuumba mwanadamu kwa vitu viwili.
Mm.
Kuna roho na mwili. Umeona?
Mm.
Sasa madhambi yote tunayotenda, maovu yote yanayofanyika na mwanadamu, hii ni nguvu ya mwili.
Mm.
Umeona? Roho siku zote inatulazimisha tufanye mambo mema yanayompendeza Mungu.
Mm.
Umeona? Na ni ngumu sasa kuweza kuishinda roho. Sasa mwili una nguvu zaidi, umeona, kuliko roho. Sasa ili roho iweze kuwa na nguvu kushinda mwili, huwa tunafunga. Unapofunga maana yake mwili unadhoofika, roho inapata nguvu zaidi. Ndio hapa ni Mungu anapojibu kwa zaidi maombi yako.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo unapofunga, roho inakuwa na nguvu zaidi kuliko mwili. Mwili unadhoofika, roho inakuwa na nguvu zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hapa maombi hapo ukifanya maombi yanakuwa na nguvu zaidi.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana wanapenda sana kufunga. Hata Yesu mwenyewe aliwahi kufunga siku 40. Yesu alikuwa mfungaji sana.
Mm.
Yeah.
Nikurudishe hapo baada ya kuacha kuiombea Yanga.
Sijaacha kuiombea Yanga.
Kwa hiyo ule mchezo uliokuwa umepita.
Yeah.
Sawa, na Silver Strikers.
Mchezo mwisho Yanga nataka kucheza, of course ni hapa karibuni, nadhani ilikuwa na Mtibwa Sugar.
Huo alishinda.
Yeah.
Tuzungumze na Silver Strikers ambao walifungwa Yanga.
Yeah.
Sawa?
Yeah, ile mechi ya kwanza walifungwa.
Na mechi ya kwanza, na wewe ulisema ile mechi uliacha kuiombea Yanga kwa sababu kuna watu walikuwa hawaamini kwamba wewe maombi yako ndiyo yanayoipa Yanga ushindi.
Kama mimi maombi yangu Yanga ushindi. Yeah. Yeah, wengi waamini.
Sawa. Kwa hiyo ulivyoacha kuomba hatimaye Yanga ilifungwa.
Na hata watu wanaposikia hivyo nadhani waamini. Yanga ilifungwa.
Na wewe ulisema ulifanya hivyo ili wale waliokuwa una mazungumzo nao waamini.
Waamini. Maana
Kwa hiyo wao walisemaje?
of course watu ni bado ngumu kuamini.
Mm.
Unajua imani ni kitu ambacho ni ngumu sana kuamini.
Mm.
Kwa sababu kuna kuwa hamna usawa mmoja kuweza kuona pale.
Mm.
Itabidi uaminishe mara nyingi sana. Ndio maana hata Yesu watu wengi walimwamini kwa miujiza yake.
Mm. Mm.
Yesu wakati mwingine alitenda miujiza kuwafanya tu watu waamini.
Mm.
Yeah. Ndio maana hata pale alipomfufua Lazaro, Yesu alisema na wafanya hivi ili hawa walioko waniamini wasadiki kama wewe ndio ulinituma.
Kwa hiyo ina maana hata watu ambao walikuwa una mabishano nao hawakuweza kuamini bado.
Kuna wengine ambao wananijua wanaamini kwamba kweli ushindi wa Young African unatokana na mimi maombi yangu. Umeona mimi nikiacha kuomba.
Mm.
Umeona? Kweli na ishinda kwa tabu sana. Na hata viongozi wenyewe hawajui hilo.
Mm.
Nadhani wanajua labda pengine kamati zao, lakini hapana.
Nilitaka kuuliza hilo. Kama wewe ndio unaipa nguvu sana Yanga kupata ushindi unapofanya maombi, je, vipi kwa uongozi wa klabu?
Yeah. Ndio. Hawajui hilo. Ila kuna siku nakumbuka nilienda pale nikakutana, lakini walikuwa wamesafiri.
Mm.
Nilikutana na mama fulani nikachukua namba yake nadhani, nikawa najaribu kuwasiliana naye.
Mm.
Na lengo ni kwamba yani tuweze kutambua hilo kwamba sasa mimi unajua kuacha kuiombea sababu mwenyewe, kwa sababu nashindwa, kwa sababu hata mwenyewe naumia sana Yanga ifungwa.
Unashindwa kwa sababu unaipenda. Mm.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Yanga, nikitakitaki.
Mm.
Nimeanza kushabiki Yanga tokea nikiwa mdogo sana.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini sasa wakati mwingine bwana ngoja kwanza. Kwa sababu ile watu sasa waniamini hilo ninaloongea. Sababu wakati mwingine Mungu anajibu maombi yako wewe.
Mm.
Sababu hata wao kule wanafanya maombi unajua. Pengine wana watu wao pengine sasa sijui kama ni nguvu za giza nini simuona. Sasa kwa hiyo wanajua kama ni wao ndio inachofanya Yanga ishinde. Hawezi kujua kama kuna mtu mwingine, kuna nguvu nyingine huko, ni nguvu kubwa hiyo ndio inatupa mafanikio sisi. Hawajui hilo.
Sasa utawaaminishaje kwamba sio wao ila isipokuwa ni wewe?
Hiyo ni rahisi sana.
Kwa sababu kinachotokea hapo wao yawezekana wanufaika sana kupitia nguvu zako wewe, kama ambavyo unavyosema nguvu zako wewe ndio zinaipa Yanga ushindi, lakini wao ndio wananufaika sana kwa sababu wao ndio wanaopewa tenda.
Sasa hicho ni rahisi sana. Hicho ni rahisi sana. Kabisa hicho ni rahisi sana.
Jamani, fanyeni hapa Yanga ashinde.
Mimi naweza nikawa upande wa Simba, kuiombea Simba.
Aha.
Hapo utaona hivi vitu ambavyo vinavyotokea Yanga kuifunga Simba mara mfululizo vinageuka huko sasa. Itokea kama asiyoamini basi atakuwa nani?
Kwa hiyo kwamba unachotaka sasa hivi kusema kwamba utaama kidogo kwa yaani utakubali kwamba Yanga ifungwe uumie.
Hapana, siwezi kuhama ile kwa ajili ya kuaminisha tu watu.
Yaani utabakia klabu yako ya Yanga, ila utataka uaminishe watu, na kuaminisha watu maana yake
Siwezi kuhama Yanga. Ila kutaka tu kuaminisha watu. Ya, kutaka kuaminisha. Ya, kama waamini hilo. Lazima ufanye hivi ndio wataamini. Wakiona mara ya kwanza umepigwa, mara ya pili tena kweli huyu kweli ndio mtu ambaye alikuwa. Sababu hata wao sasa wanajua kwamba kwa sababu wao pia sasa watakuwa na watu pia wanaisaidia Yanga kufanya maombi nini. Kwa hiyo wanajua kwamba hiyo nguvu hiyo ndio inawapa ushindi. Hawezi kujua kama kuna nguvu ndio inasababisha hivyo.
Na kwa mtazamo wa haraka kwamba sio mtu mmoja Ni wengi.
Ni wengi kwa sababu Yanga ina wapenzi wengi, ni taasisi kubwa.
Yes, kwa hiyo na wapenzi wengi. Kwa hata wao pia manake kuna jopo la watu wengi ambao wanaenda kufanya nguvu.
Ya, wapenzi wengi sana. Sasa hilo waamini sasa.
Sasa mimi bado nipo hapo hapo kwamba ina maana nguvu zako wewe una uhakika nazo kwamba ndizo zenye nguvu kubwa zaidi kuliko ili wimbi la hawa watu wengine huko ambao wanaochukua oda za kuiombea Yanga.
Okay. Yeah. Kabisa. Kabisa. Mimi kabisa, mimi ndugu mtangazaji, nikiomba hata jambo la kitaifa, nikiliombea linakoma. Kama ni jambo baya linatokea, nikiombea linakoma. Umeona? Hivi karibuni nimekuwa na maombi sana kuiombea Tanzania kuwa na amani. Umeona? Baada ile sekeseke nini, usiku naamka naiombea Tanzania kuwa na amani. Mungu anajibu mambo makubwa zaidi kuliko hilo la Yanga. Yanga na Simba ni kitu kidogo sana. Mambo makubwa zaidi nikiomba mimi na kufunga huwa yanatokea.
Kwa hata hii.